Poa, salama kabisa.
Uko vizuri? Tangu uje Azam FC, kitu gani cha tofauti umekutana nacho msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Vitu vingi tofauti, wachezaji wa kigeni wapo katika Azam, Azam timu kubwa, vitu vingi ni tofauti kushinda timu zingine. Yeah.
Umekuja umekutana na wachezaji wa kigeni, lakini pia washambuliaji kwenye nafasi yako ambao ni wa kigeni. Ugumu ni upi kwenye kupata nafasi, lakini pia wewe kuonyesha jitihada kiwanja cha mazoezi ili mwalimu akupe nafasi?
Si ugumu upo, challenge ipo kubwa sana. Yeah, lakini nahisi ni jitihada zangu mazoezini yeah.
Msimu huu umepanga kufikisha goli ngapi wewe kama mshambuliaji?
Kwa hilo siwezi kusema sasa hivi kwa sababu sitaki kujipa pressure mimi mwenyewe na kuwapa pressure mashabiki. Kwa hiyo inshallah tutegemee tu msimu ukiisha, then nitasema bwana, hii ndio ilikuwa malengo yangu kufikisha goli hizi hapa.
Chini ya 10 au zizidi? Ukisema chini ya 10 na maana zikipungua hamna lawama.
Je, tusubirini tu tutaona.
Over 10 au
Tusubirini tu inshallah.
subiri.
Tusubiri.
Changamoto ya namba inakupa pressure yote wewe?
Ya namba.
Ndani ya Azam FC?
Yeah, changamoto ipo kubwa kwa sababu kila mtu anataka kucheza.
Pressure unaipata?
Yeah, kila mtu anataka kucheza kwa kila siku mimi nikija mazoezi na najituma ili kuendelea kupata nafasi.
Mpaka sasa kwenye magoli ambayo umefunga, goli lipi ni the best kwenye zile goli ambazo umefunga? Kwa sababu watu pia walikuwa wakizungumza.
La KMC, ndio goli langu bora dhidi ya KMC.
Ile moment unaikumbuka?
Yeah, naikumbuka.
Ulikuwa unawaza nini kichwani?
Kichwani ulikuwa unawaza nini Saduni wakati unamiliki ule mpira unaingia kwenye box alafu unaona mtu mmoja?
Kwanza nilikuwa pressure ya kutaka goli toka mechi inaanza, na niliwaambia wachezaji wenzangu kuwa nataka nifunge goli leo. Yeah, kwa na muda ule nahisi nilikuwa nakaribia kutoka, kwa hiyo nikasema this is my moment, acha nijaribu. Yeah, namshukuru Mungu nimejaribu na imewezekana. Yeah.
Ilijirudia lingine hapa bila shaka, sikumbuki na timu gani, lakini upande wa Coastal Union.
Na Coast Union.
Ni kwamba msimu huu unatamani ufunge magoli ya namna vile ya kuwapita watu wengi au kuwachambua watu wengi?
Hapana, inatokea tu goli lolote unafunga, hata goli la Prison nimefunga tu nimepigwa cross nikaenda nikamalizia.
Na ndio kama
Yeah.
washambuliaji wengi kumekuwa na changamoto sana ya kuwa top scorer. Msimu uliopita Aziz ndo alikuwa top scorer kwa eneo la kiungo, lakini pia Faisal alikuwa anakimbizana naye. Msimu huu anayeongoza ni Suleiman Mwalimu. Race za washambuliaji kwenye idadi ya magoli unazungumziaje?
Race ipo kubwa sana. Yes, ipo kubwa sana. Selemani Mwalimu anatupa challenge ya kuendelea kupush zaidi kufikia malengo.
Anaonyesha kwamba hata wazawa tunaweza kwenye.
Yeah, anaonyesha kuwa hata wazawa tunaweza pia. Yeah.
Sawa, tuambie nani ambaye unamkubali kwenye eneo hilo la ushambuliaji?
Wapo wengi sana na wakubali wengi sana.
Tuanze na mmoja.
Tu nikianza kutaja mmoja mmoja basi tutamaliza.
Hata wawili kwenye hao wengi au watatu.
Wengi sana.
Sawa, wengi wawili kwenye watatu. Mimi nikiuliza kusema Saaduni yupo, Suleiman Mwalimu. Sawa, kwenye idadi yako wawili au watatu ambao ukiwatazama pia unasema yes, wananipa challenge.
Kwa Tanzania, kwa wachezaji Tanzania. Kwa Tanzania yupo Ismail Mgunda, Chazi Lamfia, Tanzania, Mzize, Kibu Denis.
Mmoja wa wachezaji ambao umekaa nao camp I think kwenye mechi mbili ni Simon Msuva kule dhidi ya Ethiopia na huku dhidi ya Guinea. Ni mmoja wa washambuliaji ambao wamefanya vizuri japo mara nyingi hachezi nafasi hiyo. Kitu gani unaweza kuzungumza kutokana na Msuva ulivyoishi naye au ulivyomuona, au kitu gani unajifunza kwake?
Najifunza vitu vingi. Kwanza ni brother, alafu pia na access pia kuongea naye, kwa najifunza vitu vingi na mimi tunaongea vitu vingi tukiwasiliana. Yeah.
Mashabiki wa Azam FC watarajia nini msimu huu?
Inshallah watarajie mazuri, watarajie mazuri. Yeah.
Saduni, hata kwenye familia kuna wakati ndugu yako anaweza siwe rafiki yako wa karibu sana au asiwe mtu ambaye unamkubali sana kuliko mshikaji ambaye mnakutana labda nje na vitu kama hivyo. Kwako wewe kama mchezaji, Tanzania kuna wachezaji wengi, ni mchezaji gani ambaye walau unatamani walau ningekuwa nacheza na huyu kwenye timu moja ingekuwa vizuri, nje na Azam FC?
Kwa nafasi yangu au?
Popote tu ya mchezaji tu ambaye wewe unamkubali, haijalishi ni nafasi yako, ni mlinda mlango, ni kiungo, wewe tu ambaye unamkubali kwamba angekuwa si timu Moja tu na mimi.
Ambayo una wish
Kibu Denis.
Kibu Denis. Kwa nini Kibu Denis?
Namkubali sana, yeye mwenyewe anajua.
Ushawahi kumwambia?
Namkubali. Anajua mwenyewe.
Hujawahi kuficha.
Au ile fighting yake maana
Yeah, napenda fighting spirit yake. Yeah.
akikaa winga na wewe kama mshambuliaji pale unaona.
Napenda fighting spirit yake, yeah.
Kuna video moja hivi tuliona mnamlaumu sana Faisal, yeye anui chakula ila anakula vya kwenu. Tuja Saaduni kanunua umekula. Saaduni mwanangu vipi Fei, yani ni ukorofi ni hadi kambini au sehemu yote?
Faisal ni mtani wetu, especially tukiwa wote pamoja, mimi, Msindo, kina Foba, Idinado, Lusajo, huwa tunataniana sana. Yeah, huwa watu wanamzingua tu. Yeah.
Kwa ni mieyusho tu
Yeah, ni Faisal ni miausho, ni mkorofi. Yeah, ni mtu anapenda sana utani.
Nani mtu ambaye unaweza kushare naye siri zako au tatizo lako likupata hapa Azam FC?
Ali Ahamada.
Ali Ahamada? Serious?
Serious.
Nimekuwa surprise kwamba hata ukipata changamoto ni mtu wa kwanza kumwambia.
Yeah, kwa hapa kwenye timu ndio.
Sawa, shukrani.
Asante sana.